Huruma nyingi ni sifa za zamani. Yeye ni mnyenyekevu, huruma nyingi ni sifa za zamani. Yeye ni mnyenyekevu, huruma nyingi ni sifa za zamani. Tumesamehewa ni kazi ya zamani, kazi ya zamani. Haleluya, haleluya. Yake Yesu msalaba. Shangilia Bwana Yesu.
Weza kusimama kwa ajili yetu ila ni Yesu. Acha tumwabudu, acha tumuinue yeye, maana hakuna kama Yesu.
Wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ujuaye masikitiko yetu, wewe Yesu ulikuwa kama mche mororo. Uliharibu uso wangu kwa ajili Mungu. Oh. Umetemewa mate kwa ajili yetu, umejitwika huzuni zetu pale msalabani kwa ajili. Baba, tazama mahali hapa tunakiri mbele zako yako aliye juu, aliyeshinda kifo na mauti, yuko hai mpaka na mauti nakimbia. Yesu aliye hai.
Mfanya biashara na sijui ni mwenzao. Sasa anashtukia wamenizunguka, oh babu. Nikasema hapa nimekamatika kweli. Lakini nikamvuta mmoja nikamwambia basi karibu tukae wote. Nani unataka soda gani? Ah, babu mimi nipe tu nitanunua mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Utanunua mwenyewe? Basi chukua hii hapa. Lakini nisikilize. Ninachotaka kuzungumza. Umewahi kusikia habari za Yesu? Ah, kabisa babu. Mimi nampenda sana Mungu. Bwana asifiwe sana. Sio kwamba nadanganya. Sio kwamba nadanganya. Kila mtu anampenda Mungu. Na ukitaka kuhakikisha ni pale ambapo kila mtu ana dini yake. Na hakuna dini ambayo haizungumzi mambo ya Mungu. Hii inaonyesha kwamba wote wanampenda Mungu. Kwa kanuni gani lakini? Ili uweze kumuona. Na unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yani kila mtu amebeba pumzi ya Mungu. Hii pumzi ni ya Mungu, ni mali ya Mungu. Ni sisi tunaichafua tu, lakini ni mali ya Mungu. Na ndiyo maana kila mtu anampenda Mungu, ina mahusiano na Mungu. Lakini tunahitaji kutambua jinsi gani tunaweza kuhusiana na Mungu. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Ya damu mwa Yesu kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu. Damu mwa Yesu kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu. Damu mwake Yesu kuna ushindi, kuna ushindi, ushindi wa ajabu. Damu mwa Yesu. Maana ya neno hili kufika leo, njoo hapa tuombe. Ninaamini kabisa kwamba yupo Yesu ambaye anahitaji kumuinua kila mmoja. Bwana asifiwe sana. Kuna ushindi wa ajabu damuni mwake Yesu. Watumishi njoni hapa tuwaombe, mama mwenyekiti na mchungaji na watumishi wengine, njoni tuwaombee kwa kuwawekea mikono. Kuna watumishi wengi, usichelewe ukafikiri kwamba sasa nitaombewaje. Kuna watumishi wengi, njoo hapa mtumishi Lusekelo tuwaombee, hata kama ungehitaji nguvu ya Roho Mtakatifu zaidi, kwa sababu wengine tunashindwa, kwa sababu tunashindwa kujisimamia, kwa sababu hatuna uongozi wa Roho ndani yetu, na kwa sababu hiyo tunakuwa dhaifu dhaifu kila wakati. Unashindwa na vitu vidogo vidogo. Kwa nini? Na Yesu yuko ndani yako. Lazima ukatae ile hali, ni lazima ukatae ile hali ya udhaifu dhaifu, kushindwa kushindwa kule, hatutaki. Tunasema hapana, kwa sababu tunahitaji kuwa na ujasiri kwa ajili ya Mungu, sio kudhaifika dhaifika kila wakati. Yesu anaweza kuja wakati wote, anakukutaje? Anakuta uko imara au ndio yule wa vuguvugu? Haiwezekani hata kidogo. Yeah. Baba Mungu mtakatifu uliye hai, wewe ni Mungu mkuu. Amen. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Katika jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Mwokozi, kwa jina la Yesu Mfalme Yesu Kristo aliye juu, na tazama mtu huyu amekuja mbele zako, nia yake igeuzwe, igeuzwe mbele zako Bwana, ikuelekee wewe. Nami ninakuomba kulingana na imani yake, gusa roho yake, gusa mwili wake, gusa nia yake, geuza Bwana, geuza ikutazame wewe, mtazamane, ili kusudi macho yako yapenye ndani yake, kukausha ule udhaifu. Yesu Kristo, Yesu Kristo, moto wa Roho Mtakatifu, nguvu yako Bwana inayotutia nguvu kusimama katika pendo lako, ikasimame ndani ya mtu huyu, asikie Yesu uweza wako ukishuka Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Mwokozi. Yesu Kristo ni wewe tu, wewe ndiwe Mungu mkuu, ndiwe Yesu aliye hai, ndiwe Bwana na Mwokozi, ndiwe Mfalme wa wafalme, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu hai, utendaye miujiza, utendaye maajabu, unayeinua, unayeponya, unayeokoa, unayefufua, unayetia nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mtu huyu ukamwinue, ukamwinue kutoka katika udhaifu huu wa kimwili, wa kiroho, mazingira yote, asimame, akutukuze, akusifu, maana wewe umemuumba kwa ajili ya sifa Bwana, kwa ajili ya shangwe mbele zako, kwa jina la Yesu aliye hai. Utukufu na wewe Yesu, wewe ndiwe Mungu mkuu, ndiwe Yesu aliye hai, ndiwe Yesu Mwokozi, ndiwe Yesu Mfalme, ndiwe Yesu mwana wa Mungu, ndiwe Yesu ishiye milele. Utukufu ni wako Bwana, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Yesu aliye hai, wewe ni Bwana na Mwokozi, wewe ni Mfalme wa wafalme, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, Yesu Kristo aliye juu, Yesu Kristo Mwokozi, nakushukuru Yesu, nakutukuza Bwana, nakusifu Mungu, nakushangilia, nasema asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante. Ndoka wagonjwa wabaki na wengine kama mko huko karibu tuwaombee.
Basi wote unaweza ukanyosha mkono wako pale ulipo na tuwalete mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, Mungu ishie milele, Bwana wa utukufu mwingi, tazama watu hawa wameuona udhaifu wao na wameona hakuna msaada isipokuwa ni kwako Bwana, na Bwana wamekukimbilia wewe. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa kila anayekuja kwako hakuna unayemtupa, na kila aliyekuja kwako Bwana ulimponya, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uponyaji wako Yesu, uponyaji wako Yesu, ruhusu nguvu zako na uweza wako, uzima wako ukaingie juu ya akatoka akishuhudia utukufu wako na nguvu yako ikamwinue tena kwa jina la Yesu aliye hai. Rakamayantoma, be blessed Holy Spirit. Utukuzwe Roho Mtakatifu uliyewainua wote walio dhaifu kwa jina la Yesu.
Bwana, tuko tayari katika yote. Asante kwa uponyaji, asante kutia nguvu, asante kutuinua Yesu kupitia neno lako. Na kushukuru kwa yale ambayo Mungu umesema nasi na kwa kanisa lako Bwana, na kwa yote Yesu. Neema yako endelee kuwa pamoja nasi katika yote, katika jina lako Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Utakatifu wako ee Bwana Yesu ni hai. Nasi tunakushukuru, nasema asante ee Bwana kwa kuwa amesikia sauti yako na amegeuka sasa, amekuwa familia ya watakatifu ee Bwana. Naamini kwamba siku moja utakaporudi kunyakua kanisa lako ee Bwana, utamkuta na yeye yuko tena, endelea ee Bwana, kama ile miangaji msalabani. Neema ni yako Mungu wa pekee. Asante Yesu hai sana Mwokozi wetu, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina.